Offering our best to God. Offering our best to God. What is our best that we can offer to our God? Kuna mwimbaji aliimba, nikupe nini Mungu wangu mpaka na wewe ufurahi. Nikupe nini Mungu wangu ili na wewe ufurahi. Nitajitoa mimi mwenyewe kama dhabihu iliyo hai, unifinyange upendavyo, ili na wewe ufurahi. We have heard from the gospel according to St. John. As Jesus went to Bethany. But before I proceed, let us pray. Father God Almighty, we thank you even for this time that you have given us to meditate upon your word. Your word is much sweeter than honey. Your word cleanses our hearts. Your word nourishes our souls. We thank you for the good relationship that we have with you through your Son, Jesus Christ. May you speak to us. We are your children, called by your name. Father, may you encourage us in this journey of faith. May you correct us. May you rebuke us. And may you make us the true children of God who honor you, who believe in you, and who put our full trust unto the Lord. Sanctify our hearts. May you wash away our sins. May you cleanse us through the power of the Holy Spirit. Speak to us in a special way, and may the words of our mouths and the meditations of our hearts be acceptable in your sight. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Jesus was a friend to Mary, Martha, and Lazarus. So he used to go to Bethany. And at Bethany, he used to receive a warm welcome. If there is a family that attracted Jesus in his ministry, one of the families is this family of Lazarus, Mary, and Martha of Bethany. They were very friendly to Jesus. They used to give him a warm welcome, and he was very close to Lazarus. And he managed to raise Lazarus from the dead. He performed a great miracle to the life of Lazarus. So he was a best friend to this family. And one day, he went to see the family, and he was given a warm welcome, and he was offered supper.
6 days before the Passover. Walikula na yeye chakula. Sometimes when you welcome your minister, na sisemi unamkaribisha kwa sababu ya supper ama lunch. Ukikaribisha mchungaji sio kwa sababu ya kula. Praise the Lord. Yeah, unaweza kumkaribisha for a fellowship. Kwa hivyo, let me assume that Jesus had been requested. Sometimes he was requested by the family at least to visit them. And sometimes he felt himself just to visit that family. Na hata sisi saa ingine kama wachungaji, saa ingine mnatukaribisha, saa ingine tunajikaribisha. You just feel like visiting so and so. Na unamwambia, my brother, I feel like coming and have a fellowship with you. Please, may you tell me the time that you are available. So Jesus went to this family, and let me tell you, this family was a rich family. Amen? This family was a rich family. Na si kwamba Yesu alikuwa anaenda tu kwa the rich families. Si kwamba ali-identify this family to be the best friends of him because they were rich. No. Yeye alikuwa na urafiki na Lazarus, sasa akawa na rafiki na familia yote for his frequent visits. And during that time, as the story goes on, and as we know about that story, Martha, si kazi yake ilikuwa ni ya kuserve. She was gifted. Mambo ya catering, Martha alikuwa number one. Kama vile wale watu wa kwetu, watu wa coast ni kama Martha, wanakupikia chapati, ukifanya hivi inalegea vizuri. Yeah, chapati nzuri. Acha akupikie pilau, utapenda. Alafu sasa kuna wali wa nazi. Ai, hapo sasa. Na mchuzi wa samaki. Sasa mpaka naanza kumeza mate. So Martha was gifted katika hiyo mambo ya catering, and she was good kwa mambo ya hospitality, as some of you here are gifted in that. Sababu hiyo kipawa huwezi kosa kanisani. Kuna watu tu wako na hiyo gift. Ingia unaona vile wanakukaribisha mpaka unapenda. Hata kama ulikuwa hutaki kuketi, utaketi kwa sababu ya ile makaribisho ambayo umepokea. Mary naye, because we know that Mary used to sit at the feet of Jesus. Yeye alikuwa mtu wa kuwa karibu na Yesu na kusikiliza maneno ya Yesu. She was very much near to Jesus. Alikuwa karibu sana na Yesu. Unajua kuna watu walikuwa wanapenda kumkaribia Yesu na kuna wengine walikuwa wakimwona Yesu wanatoroka. Na hata Wakristo wengine, they love to be near their ministers. Yeah. But there are some hata huwezi kuwafikia. They shy off. So Mary had that character. Now this time round, she had planned a good thing for Jesus. Mary took a pound of ointment, very costly, worth a year wages, equivalent to $10,000. Nilikuwa nikifanya calculation, $10,000, it's equivalent, ukifanya ile hesabu tu ya chini, around 1.2 million.
Na hiyo ni pesa mingi. Kwa mwezi ukikalculate utajua. So ni kama mshahara. Hiyo mafuta, that perfume ilikuwa it's worth mshahara wa mtu ambaye analipwa vizuri for 1 year. Labda pengine angeuza angepata pesa nyingi, as one of disciples vile alivyosema. Yeye alipoona Yesu, because she was used to go near to Jesus, alikuwa free. So akapanga mambo mazuri, akasema hii mafuta hata kama ni ghali namna gani, acha nimimine kwa miguu ya Yesu. She anointed the feet of Jesus and wiped his feet with her hair. It was so great. Anointing Jesus' feet, because she used to sit at the feet of Jesus. Sasa akawa na hiyo akili, akamimina ile mafuta kwa the feet of Jesus. And the disciples were near her, watching what was happening. And one of them, yule alikuwa akishika ile kadheti. Sasa akaangalia, akaona, what is she doing? But he had not recalled that Jesus, when he was born, wise men from the east came and they offered very wonderful gifts to him as a baby, baby Jesus. Sasa huyu akaleta story yake. Judas Iscariot said, why was not the ointment sold for 300 pence and given to the poor? This he said, not that he cared for the poor, but because he was a thief. This he said, not because he cared for the poor. Lakini alikuwa anataka commission. Najua kuna watu wengine wakifanya kazi mpaka wawe wamecalculate hapo kuna ka commission. Hata kazi ya Mungu mpaka mtu anataka ka commission kake aweke kando. So Judas akawa anasikitika sana, mali inamwagwa ovyo ovyo. What a waste. Hiyo kitu ai. What a waste kwa miguu ya Yesu. Yeye alikuwa anaona tu hii ni kuharibu. In his opinion, the ointment was used for the wrong purpose by anointing Jesus' feet. Yaani anaona ni kuharibu. Unajua ukileta fungu la kumi kanisani, mwingine anaona kama unafanya nini? Unaharibu. Ukileta thanksgiving, mwingine anaona kama unaharibu. But you know what you are doing. Bwana asifiwe. Yeah. If you give good offerings, you know what you are doing. Your tithe, your thanksgiving, your first fruit. You know what you are doing for your Lord. It is God who speaks to us to do great things in the house of God. And this lady was doing a great thing. And Jesus said, leave her alone. She bought it so that she might keep it for the day of my burial. You always have the poor with you, but you do not always have me. Ni kama he rebuked Judas Iscariot.
Najua Yesu alimjua kabisa. Huyu ameaminiwa na hawa wakamfanya treasurer, lakini mimi sina imani na yeye. Kwa sababu ile maneno analeta haiendeshani. Yaani anajifanya na value the poor more than Jesus Christ. Na hajui hata hao poor ni they belong to him as well. Sasa yeye anataka kublock, anasikitika. Anasikitika kabisa. Yaani kazi ya Mungu inafanyika vizuri, lakini kwake ni hasara na anaumia kwa roho. Ni kama alikuwa anaugua katika moyo wake. Ile pesa ingepatikana pale, ingesaidia maskini. Lakini anamwaga hiyo mafuta bure bure bure. What is she doing? Yule mwanamke ako na akili kweli? Alikuwa anamdharau. Anamimina mafuta kwa miguu ya Yesu. Alikuwa anamdharau kabisa. Huyu mwanamke hana maana. Lakini Yesu, Jesus intervened and he told Judas, leave her alone. Praise the Lord. Hebu ambia mwenzako, leave me alone. Unajua kile kitu unafanya ni yako, imetoka kwa roho yako. Ile unafanyia Mungu kazi kwa hii kanisa. Imagine the whole Methodist Church wanakuja kwa benchmarking hapa. Ile kazi mumefanya kwa roho yenu yote, roho safi. Praise the Lord. Yeah. So many churches wanakuja kuona ile kazi mumefanya kwa mioyo yenu. Mmejitolea. Kila mtu amejitolea na amejipeana ili kanisa la Mungu lionekane. Unajua alikuwa nasikia wivu, nilitembea kanisa ingine kule Mombasa, ni kama walikuwa sponsored na mzungu. Walikuwa na viti smart lakini haifiki. Hii iko mbele. Walikuwa sponsored na wakajenga kanisa na ilikuwa imewekwa viti mpaka nikawa nasema ai, kikompea na yale makanisa yetu ya Methodist. Nasema na sisi tutafika pale lini? Kumbe nyinyi mko na maono, hata mmefika tayari. Bwana asifiwe. Yeah, and you shall go beyond here because the Lord is speaking to you. And let people leave you alone. Amen. Yeah, waache nyinyi mfanye kazi ya Mungu vile Mungu anawahimiza kulingana na vile ambavyo amewabariki. Let us do the work of God as the Lord speaks to us in a wonderful way, and we shall receive the blessings of the Lord because we are offering the best to God. Offering the best to God. Finally, Mary offered the best to Christ. Hakuhesabu gharama ya hiyo mafuta, hakuhesabu hasara. Yeye alifanya kulingana na moyo wake. The Spirit of the Lord moved her to do such an act in front of many. Unajua wengine walitoka na stori zao. Si mnajua stori za jaba? Walienda na stori zao. Hawakumuelewa, wakaenda na stori zao. Huyo, si hivyo tu. Kuna mengine hapo. Lazima huo uhusiano wa yeye na Yesu si wa kawaida. Hata pale wakati Yesu alikuwa anaongea na yule mwanamke wa Kisamaria pale kisimani, stori za jaba zilikuwa pale. Yaani wanafikiria mwanaume akiongea na mwanamke ni jaba. Ni maneno tu ya kidunia. But he was in a very special mission. Na hiyo mission alikuwa ameiombea for 40 days and 40 nights. Hallelujah.
Haikuwa mission rahisi. It was a very strong mission. Every temptation comes on his way, alikuwa anamalizana nayo. Kwa hivyo kumsuspect eti amesimama na mwanamke, sasa huyu hata anamimina mafuta na anachukua nywele zake. Sijui kama alikuwa ameolewa by the way. Na kama alikuwa ameolewa, sijui bwana wake alipomuona akifanya hivyo alifikiria nini? Kila mtu alikuwa na yake kwa kichwa yake. But she offered the best to Jesus Christ. Jesus Christ also offered the best to mankind. He offered himself. This is my body given to you. This is my blood offered for you. Therefore, in conclusion, let us offer the best to God. And what is that which we can offer the best most? According to the book of Romans, chapter 12, verse 1, I appeal to you, brethren, present your bodies as a living sacrifice, holy and accepted to God, which is your spiritual worship. I will repeat. I appeal you, brethren, present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. To offer our bodies, we are not doing the same as Jesus offered on the cross. Na wale wanajifanya wakati wa Good Friday wanataka kugongwa kwa misumari, eti wanafanya kama Yesu, that is nonsense. It doesn't benefit us. We are already beneficiaries. Bwana asifiwe. Yeah. Yesu alimaliza hiyo maneno, wakuje na maneno ingine. Yeah. Wakuje na mambo ingine. Ile Yesu alimaliza kitambo na hakuna mtu mwingine atasimama kama yeye. Ni sisi wenyewe tujipeane miili yetu na roho zetu tumtumikie Mungu, and this is our spiritual worship. Apostle Paul akasema, whatever gains I had, these I have come to regard as loss because of Christ. Kuna mambo alikuwa anaona ni mambo mazuri kabla ajuane na Yesu. Alikuwa anafurahia wakati akiwa mwenye dhambi. Wakati alipomjua Yesu akasema, hii maneno yote ni takataka, ni uchafu, hata sitaki kuiona, hata sitaki kuigusa, it is nothing. Na akataja jina ingine ambayo hata sitaki kutaja hapa, kwa sababu aliona ni uchafu kabisa ambao hata kuangalia hawezi kuangalia. Na akasema si kwamba nimefika, but I press on to reach the goal and to achieve it. So let us press on. Each one of us has a goal in his life, in this spiritual journey. Kila mmoja anatoka mahali ametoka, mahali amefika na mahali anaelekea. Let us be encouraged and offer ourselves and present ourselves, our bodies, as a living sacrifice, holy and acceptable.
Mungu anataka tumuimbie kupitia kwa miili yetu, tunamuomba kupitia kwa miili yetu, tunafanya mambo mengi kupitia kwa miili yetu. Anataka hii miili aweze kuitawala, kwa sababu mwili huu saa ingine unataka kufanya yale ambayo sio mapenzi ya Mungu. Let us seek guidance from our Lord. Atuongoze, atushikilie ili tuweze kukaa katika maisha ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na hiyo tutakuwa we have offered our best to God. Yale mambo ambayo yanaonekana ni magumu, hiyo ndiyo ile ambayo Mungu anapendezwa nayo. Mungu hapendezewi na mambo rahisi rahisi. Anapendezewa na struggles. As we struggle, naye anatushikilia mkono wake wa kuume na anatembea pamoja na sisi. Mary offered the best. Jesus offered the best. Na hata mahali alizikwa baada ya kufa, that rich man Joseph from Arimathea, he offered the best tomb for the burial of Jesus Christ. Alikuwa amejitayarishia yeye mwenyewe, lakini akasema hii sasa hiyo nayo unafikiria ilikuwa ina cost nini? Judas angekuwa hapo angeanza mambo ingine. Lakini unfortunately Judas alikuwa ameenda kujimaliza. So wakati Yesu alikuwa anazikwa, Judas was no more. Na mambo yake ya kuchanganya watu, ya kukoroga watu akili, akaenda na akaisha nayo yeye mwenyewe. So let us offer the best unto the Lord. And even as we approach the day of tithing, Mungu atusaidie tuendelee, we give the best unto the Lord. 10% hiyo ni minimum. Bwana asifiwe. Yeah, 10% ni minimum. Ile ambayo hutakikani uende chini ya hiyo. Lakini kwenda juu ya hiyo ni kulingana na roho yako mwenyewe na vile Mungu anavyokubariki. So let us give our best unto the Lord. But first of all, we offer ourselves so that the Lord may speak to us, may talk to us in a very special and in a mighty way. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit, let us pray. Almighty God, our Heavenly Father, we want to thank you as we approach our Easter for the year. Father, the journey of faith in the Lent season has never been easy. And we thank you, Father, for the far we have reached. And the remaining few days, Father, may you be with us. Give us all the strength so that we may be able to accomplish this mission and this task. May you reveal yourself unto this church. There is a lot of work that you have entrusted us to do. Your servants have planned a lot of activities. Father, may you give us the will, may you give us resources, and may you move with us so that we may be able to complete and to do your will. Go ahead of us and lead us through the power of the Holy Spirit. We thank you, dear Lord. We commit ourselves If there is anybody who is unwell in this congregation, Father, may you stretch your mighty healing hand and touch that person to receive your healing in the mighty name of Jesus. If there is anybody who has been struggling to quit sinning, Father, let your power fall upon that person. Make us a holy people who can do what is right, because whoever does what is right is righteous. Father, give us sober minds so that we may be able to do what is right in your eyes. We bless your holy name. We trust in you in this 1 week that is remaining towards the Holy Week. Father, be with us. And even the Holy Week, the Palm Sunday, prepare our boys and girls brigade and their teachers. Father, so as they prepare for that great day of theirs, Father, may you come down and manifest yourself in a special way. Make use of our little boys and girls to bring your glory here on earth, as you used Akina Samuel, Akina Jeremiah, who were very young, but you spoke to them and even corrected the old men. Father, make use of them. We thank you for every individual in your house. Father, meet our needs. We have personal needs, family needs. Father, may you enrich us in a special way. We bless your holy name as we pray for our Methodist Church in Kenya. Still, the church needs your mighty intervention that you may be able to reign and to rule over the church. Lead our leaders to make sound decisions to the glory of your holy name. We bless you and give you thanks, because there is none like you. Speak to us. Direct our ways and our movements, because the time is little for us here on earth. Lead us so that we may be able to utilize it and do what is acceptable in your sight. In Jesus' name we pray and